Did you just listen to that? Your sister killed my mother.
Ni ukweli. Sikuwa nataka kuambia kama ndugu yangu ati nilikuwa na plan ya kuua Mama Dan.
Doc, this is my decision. He said he has some money. That's all I want to see. Then I give you the go ahead, man. I want to see that damn money, man. All I need is my money and my properties, man. I can't go hustling my ass out. The new people eat whatever I've sweat. No, you can't eat my sweat, man. Get me the money. Where's the money?
Kijana ya dada yangu.
I am not your sister's son, man.
Nilikwambia uache madharau uongee Kiswahili. Mimi sijui lugha ya mzungu.
You are wasting my time.
Nimelelewa tu nyumbani.
Time is money. Time is money. I need the damn money, man.
Anasemaje? Anasemaje? Anasemaje?
Get me the money.
Anataka pesa. Si umesema uko na kiwango fulani cha pesa.
Get me the money, man. You said you have money.
Ya hiyo ndio anataka sasa.
Niko na pesa kidogo nimekubali kukupatia.
I want to see that pesa kidogo, man.
Hey, mambo nisaidie.
I want to see that pesa, man.
Hesabu hizo pesa ni pesa ngapi?
Is this all you have? Is this all you have? What's this?
Hesabu tu kwanza, hesabu kwanza pesa.
What's this? What's this? You have more? What is this?
Hesabu tu hizo ndio pesa niko nazo.
Get me money, man.
Nisaidie sister yangu. Hey, pesa zangu zimeenda tu hivyo. Pesa zangu zimeenda tu hivyo. Mungu wangu, pesa nimejitahidi kupata zinaenda hivyo.
At least, man. Now we can talk, man. We can now talk. Money speaks, man. Money speaks, man.
Ambia daktari atusaidie.
We can now talk, man.
Kitu ambacho mimi nitakueleza, kijana wangu, hebu nipe hizo hela niweze kukuangalilia.
Nimetoa pesa yangu lakini niko na uchungu.
Here's the money, man.
Niweze kuangalia kama ni hela halali.
Now we can talk like you are my uncle, man.
Unajua mtu anaweza tengeneza mafotokopi.
Now you're my uncle, man.
Mimi siwezi kukupatia pesa za bure, za uongo, za uongo, siwezi peana pesa za uongo.
So you people, you've been eating my money.
Hizo pesa nimejitahidi kuzipata. Ni pesa mingi. Ingenisaidia kwa maisha yangu. Lakini maisha,
Kijana wangu, hizi ni hela ambazo umeweza kupewa. Na hela hizi ni ngapi?
hesabu ziko ngapi?
Nakuuliza ndio umebeba.
Sijui ziko ngapi, hesabu tu.
Nakuuliza ni ngapi?
Hesabu tu. Hesabu tu. Ushakuwa nazo kwa mkono. Hesabu tu. Kama bado mnahitaji zingine,
So you've gone borrowing money?
Msichana wangu, wakati nimeangalia hizi hela, ile hesabu ambayo mimi niko nayo, ambayo wakati nimejiangalia, ningeweza kuomba hizo ni 200,000.
200,000.
Yeah.
Okay, 100, 100.
Yeah.
Okay. So this is 200.
Yeah.
Umesikia? In 200,000.
Oh, no. These people almost squandered everything, man.
200,000.
They've almost squandered everything, man. Auntie, I told you I used to send his sister
Yeah, you told me so.
10,000 bob per day, man.
Yeah, I remember that.
10,000 bob per day, man. All he has is 200,000.
So I yeah, for now maybe he has 200,000. Nataka sisake.
For now, for now, for now, for now, 200,000, 200 G's.
You can ask him. He's here.
hiyo ndio pesa niko nayo saa hizi.
Mbele nyuma,
Hiyo ndio pesa niko nayo.
mbele nyuma, uko na hii.
Hiyo.
You can have your money.
Dog, go ahead and turn this evil woman into being so that she tell his
Uh-huh.
Daktari nisaidie.
brother.
Mimi sijui hata niseme nini.
Your sister will tell you whatever evil she has been doing, man. I can't work my ass out, man. Then you people eat. If you want to eat money, work for it, man. Tell your sister to work for money. Money is not picked, man. We don't pick money. We don't pick money. Then you come here with guns blazing, like ni wewe umekosewa. What's wrong with your people?
Nishapeana pesa, mnisaidie. Nimechoka.
Nani hajachoka, man?
I'm equally tired, man. I need my mother. Can you buy life? Can you buy life? Can you buy life? You are here waiting for your sister to be turned into being while my mommy is dead.
So sisi yako naona hapo daktari endelea kumshughulikia, atabadilishwa arudi kuwa mtu wa kawaida. Ndio kutoka hapo umuuliza maswali ambayo unataka kumuuliza, ndio ujue nini kilikuwa kinaendelea.
No.
Dada yangu, sema ukweli.
Auntie, auntie, are you?
Sema ukweli.
Gay! Amebadilika Jesus.
My sister. Huyu ni yeye kweli? Hey, daktari naweza mshika? Daktari. Daktari. Naweza mshika?
Sasa hivi hana nguvu, ningeomba hizo uje muamshe.
Hey. Maajabu, maajabu yangu. Maajabu.
Wa, na ni kweli hadi akibadilishwa kuku alikuwa na hizi nguo exactly.
Maajabu. Maajabu. Hey. Hey, watu wamenena mabaya kukuhusu. Watu wamenena mabaya. Watu wamenena mabaya. Hala, sistangu amka. Amka. Amka.
What is wrong with me?
Amka. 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 Unasikiaje? Hmm? Unasikiaje? Ha? Unasikiaje? Hey, hey, Mungu wangu. Wamekusemea mabaya kama huu. Umegeuzwa hadi kuku. Hey, Mungu wangu. Kuja.
Niko wapi?
Kuja, ni mimi. Ni mimi. Hebu niangalie, ni mimi. Ni mimi, si uniangalie.
Oh, my brother. Naomba unisaidie.
Unajua uko wapi?
Sijui mahali niko for now, sijui.
Keti hapa. Keti tu pole pole, usiogope. Hey. Asante. Mungu akubariki.
Nani?
Mungu akubariki.
Nani?
Nimetoa pesa.
Juu ya nini?
Proceeds of crime, man. These are proceeds of crime, man.
Unajua huyu?
Umetoa pesa juu ya nini? Mbona umetoa pesa?
Listen to your sister, man.
Unajua huyu?
You can listen to your sister talk, man.
Unamjua?
Unamjua?
Alikuwa anasema ati mimi niliuanga mama yake.
Ni ukweli.
Sasa hata sielewi nimetoka wapi juu mimi nilikuwa naona nimekuwa mahali siwezi nikapumua.
Nimetoa hizi pesa ugeuze binadamu mzuri.
Juu daktari alisema ataniturn to kuku, sielewi.
So
Kwani nilikuwa kuku? Hmm?
yeah, ulikuwa kuku.
Umekuwa kuku.
Mimi sielewi kwa nini.
Na ndio maana nimetoa hizi pesa ndio maana nimetoa.
Na nilikuwa kuku ya ukweli.
They're no longer yours, man. The money's no longer yours, man.
Ni hizo manyoya zako wakati ulikuwa kuku.
Najua.
Kwa nini ulifanya hivyo? Uliamua kuniturn kunifanya kuku? Hmm? Na mimi sikuamua kuku, sijaanza kukuua kwanza. Nilisema nikuforgive.
Kuua nani?
Hmm?
Kuua nani huyu?
Uliamua tu kuniturn kukua kuku.
You can't kill me, man.
Kumaanisha mama unataka kuua mtu.
With the doctor.
Urudi tena pale.
Sitaki kumuua, sitaki kumuua.
You can't, man.
Kama ni kuku nimeturn, siwezi fanya kitu kama huyo hivyo tena. Siwezi fanya hivyo tena kuroga mtu. Hata nimeacha mambo ya uchawi.
Ukijaribu, ukijaribu, tunakugeuza kunguni, man.
Nimeacha.
Sasa umeacha ndio.
Kunguni.
Nataka tujue jinsi tutapata pesa za huyu kijana ambazo uko nazo. Ndugu yako ameweza kutoa 200,000 kwa ajili yako. You see vile mnapeana familia zenu mashida. So zingine ujue tutapata haji ndio kijana apate pesa zake. That is all we need from you because tuliambiwa kuna zenye uligawiwa.
Mimi amewaambia alinigawia pesa?
Tuliambiwa kuna pesa uligawiwa.
Hapana.
You killed my mother, man.
Sasa ulikuwa unataka kuniua na mimi tena?
I never wanted to kill you, man. I was teaching you some damn lesson.
So brother yangu ndiye ameniokoa, ningekufa.
It was a lesson being taught.
Nisikize mami.
You were drooling whatever here.
Wacha kudanganya. Wacha kudanganya. Mimi ile kitu nataka, kwa sababu nimekuangalia kwa umakini zaidi, ukiona nimenyamaza vile ulikuwa unafikiria nanyamaza kwa kunyamaza. Nilikuwa nanyamaza ili niweze kuangalia mambo ambayo unazungumza na nikiweza kuangalia kila kitu ambacho unaweza kukifanya. Unajua kitu ambacho ukijui, ile kitu ambacho unaendeleza mimi nakifahamu. Sasa hivi bado umebadilishwa, nimekuweka hiyo adhabu. Wamekuja wamekuombea msamaha nikakubadilisha. Sasa hivi huwezi ona bado ukakuwa mnyenyekevu. Unataka kumea pembe.
Mimi simei pembe, hata uchawi sitafanya tena.
Sasa kitu kingi.
Ninakuomba tu daktari, kama umenita nimekuwa kuku ya ukweli. For now nimeacha kuwa na pembe.
Your brother is here.
I forgive that.
He wants to know the truth. He thought we were lying. Your brother wants to know the truth.
Ulikuwa umeuliza unataka kudumia, zungumza wewe na yeye.
Thank you, man.
Ulikuwa unataka kujua kwa ukweli.
You can ask your evil sister. Now she's here now. She has been turned into being. Go ahead and ask her, man. Dare not tell lies, man. Dare not tell lies. Say the truth.
Haya maneno ni ukweli.
Na ni ukweli.
Ni ukweli.
You've seen? Have you not heard it from her own mouth? You didn't hear it from the horse's mouth?
Wewe mwele.
Did you listen to that? Did you listen to that? Did you just listen to that? Your sister killed my mother.
Ni ukweli. Sikuwa nataka kuambia kama ndugu yangu ati nilikuwa na plan ya kuua mama Dan. Juu umejua nyinyi brothers, ningekuambia kitu kama hiyo, we mwenyewe ungekimbia juu unajuanga mnakuanga na Dan, hata uko na namba ya Dan ungeambia Dan. Ungeambia Dan. Hata Dan alikuwa mdogo, hakuna vile ungemwambia. Nilifanya hivyo juu mama Dan alikuwa ananidharau. Kipita ananitema mate, anioni kama mimi ni binadamu mwenzake.
Stop looking at me, man. Look at your sister, man. Look at your sister.
So hata mama, so hata babake alikuwa anataka kuwa ananipenda. Nilikuwa na force tu issues. Hata nikienda kwetu shago hakuwa anataka hata kuwa anafanyia shopping yoyote. So nilifanya hivyo ili mimi baba Dan aweze ku take care of me. Sikuwa nataka kitu kama hiyo, nikae ni kama sina yani kama sijielewi. So tangu nifanye hivyo niko na amani, baba Dan tunaishi vizuri. Na nilikuwa nataka Dan akuwe kama mtu wangu. Sasa vile saizi nilikuwa na jealousy na yeye, ndio maana hata saizi nilikuwa nataka kuua Dan. Ni vile daktari alinigeuza kuwa kuku. Unaona?
Tell him the plans you did with my wife, man.
So nilikuwa nataka kumaliza Dan because nilikuwa najaribu kumtafuta lakini alinikosa. So nilikuwa nataka kutumia bibi yake. Unanisikia brother?
Did you listen to that? Uncle Joseph, did you listen to that? They connived.
Unanisikiza brother?
The two of them connived.
So nilikuwa nataka kufanya hivyo juu ningekuambia my brother ungekubali. Ungesema ati nimeenda too much. So nilikuwa nataka nifanye hizo plans peke yangu na bibi ya Dan tuweze tukamaliza Dan. Na so sasa vile mmefanya na ni kama nimeogopa kama nimekuwa kuku, kumbe mimi si binadamu, kumbe mimi si kitu. Nimeogopa.
Mami, uko na mpango gani katika vile umeweza kuona vile mambo yameweza kukua na vile mambo yanaendelea kukua moto? Kwa sababu mambo yakishaanza kuwa moto, sasa hivi nataka uweze kunieleza mko na mwelekeo gani ukiwa wewe na ndugu yako, kwa sababu ndugu yako amekuja kukuombea nini na amekuja kutoa hela. Sasa nataka ndugu yako aweze kueleza kwa amesema ametoa hizi pesa zote ndio zilikuwa zake. Sasa hivi huyu ndugu yako anaonekana ni mtu ambaye anatafuta maisha, ambaye mtu ambaye anazunguka hapa na pale vibarua kutafuta. Sasa zile savings labda alikuwa amesave ndio ameweza kutoa. Na wewe sasa hivi unaweza kufurahia kwa sababu vitu ambavyo unafanya na huku kuwa unampa chochote. Ama ulikuwa unapewa chochote akiwa alikuwa anakula zile pesa.
You mean?
Sasa hivi yeye ndiye amekupa, ametoa savings zake ameweza kukupea. Na wewe sasa hivi unakumbuka hii ni maumivu ambayo unapea ndugu yako. Je, ni wewe unaweza furahia ukiwa kitu kama hicho? Kwa sababu pia wewe unaweza sikia vipi kama huku unakula chochote na alafu sasa hivi hata wanasema vipi, hata wewe hujapika, wewe unaweza kutumia mfano kama wewe hujapiki, umepika chakula, wamepika chakula hujakula, wewe ndio unaosha vyombo, ndio uko njaa.
Huwezi sikia vizuri.
Huwezi sikia vizuri kwa sababu utajiuliza ni madharau gani. Huyu ndugu yako umeweza kumuumiza moyo. Nataka uweze kuongea na ndugu yako ili uweze kumueleza kuwa kwa vile ametoa hizi hela zake, nataka wewe uweze kumueleza kuwa umueleze una mpango gani na kama watakusamehe mwenyewe ama mtarudi muende muongee kule, kwa sababu bado tuko na kesi kubwa na wewe.
Mi nitaona tutaongea, mi naona tuitane na yeye, tuongee, niongee na yeye, alafu tumalizane na yeye.
Mbona usiongee naye hapa?
Juu ni brother yangu, tutaelewana tu juu.
Haya, ongea naye.
Hata juu sasa kama amenionea huruma akakuja akatoa do zake. So brother, nitakulipa pesa zako. Kama ni ngumu nipee kama miezi 3.
Ukishalipa za wenye?
You must pay me first, man.
Nikishalipa za wenyewe, ndio maana nasema hivyo.
You owe me a lot of money.
Ndio maana nasema hivyo, niko na deni ya huyu, hiyo za boutique. Unaona?
Nataka uniangalie vizuri. Mimi ni nani wako?
Sio ni ndugu yangu.
Mimi ni ndugu yako. Wewe ni damu yangu. Tumetoka mbali. Na nilikumbuka nikaongea na moyo wangu wawili. Hiyo pesa nimetoa kwa moyo wangu kukusaidia.
Asante. So sitakulipa.
Sitaki unilipe.
Asante.
Na Mungu anayeona watu wake anijalie.
Asante brother. Asante.
Man, karma is real, man.
Sina maneno na wewe. Mimi naomba ubadilike, upende Mungu.
Malipo ni hapa hapa.
Hata nimebadilika kutoka siku ya leo brother yangu.
Tell this evil woman to pay you back your money, man. Do not pretend that you are good, man.
Dan.
Tell her to pay you your money.
Dan.
Tell this woman to pay you your money, to pay you your money back, man.
Dan.
Watu wazuri wanakufa, man. Good people die.
Dan. Dan.
Let this evil sister of yours pay you your damn money. She has money. They've been stealing from me. Then you want to pretend to be the good person here?
Tupendane tu, tupendane tu, tupendane tu.
You want to pretend you are the good person here?
Tupendane tu, tupendane tu kijana yetu.
You want to pretend you are the good person here?
Tupendane tu. Tupendane tu. Mimi sina maneno na wewe.
You've removed your 200,000, your hard-earned money, to pay me? Then you let her go? No.
Hata wewe ni familia yangu. Hata unifanyie mabaya kiasi gani, siwezi kukukataa.
Never. Never. I have disowned you people, man. I have disowned you people, man.
Sisi hatutakuacha.
Nataka madam, nataka uweze kueleza,
Wewe ni wetu. Wewe ni wetu. Muwe radhi. Mtu amekufa amekufa.
You don't kill my mommy and expect me to forgive you, man.
Mtu amekufa amekufa. Hata sasa tukizozana.
Even my mother, whenever she's sleeping, she expects me to avenge her death.
Tukizozana, hebu sasa ona penye tumeenda, ona penye tumeenda.
I must avenge the death of my mommy.
Maisha gani? Kila mtu anaona dunia mzima.
I must avenge the death of my mother. You are coming here paying 200 bucks for your sister, then you expect her to go that way so that she doesn't.
Ilikuwa lazima utafuta hao watu. Ilikuwa lazima utafuta huyo msichana.
They've been my help. Before, without them, I wouldn't have gotten this money, man.
Wewe uko na siku yako.
The whole world must see the kind of people we have in this society, man. The whole world must see the kind of people we are living with, man.
Dan, calm down. Dan, calm down.
If another person is expecting to travel abroad to work and send money home, they better not do that, man.
Kama anko yako anakuambia, anakuongelesha, sikiza, umejua sisi ni familia moja.
They better not do that, man.
Sasa unatuaibisha mbele ya watu.
I have disowned you people, man. I am doing every necessary procedure to disown everybody from your family, man.
Huyu ni anko yako na mimi.
nataka unisikize pamoja wewe na mjomba, sijui ni mjomba.
Mimi wacheni kunishika sura, mimi sura yangu hampeleki penye mnapeleka huko. Hiyo maneno inaisha tu hapa.
You brought yourself here. You must be captured, man.
Hiyo maneno inaisha tu hapa.
You brought yourself, man. You were given directions and you found yourself here.
Umetuleta wapi? Huyu msichana vitu zake umesikia venye nimekuambia. Sasa unamtafutia nini? Dunia mzima ione.
You are raising your voice again at me when you have nothing.
Nisikize. Unajua kuna uchungu kati ya mtu ambaye ameenda kufanya kazi na kule mtu ambaye hajafanya kazi. Na kuna kule mtu ambaye nisikize.
Hata mimi niko na uchungu, hata kama wewe ni daktari nimetoa pesa yangu mingi ingenisaidia.
Sasa ndio maana nakueleza, nisikize.
Lakini hii mambo ya ni
And you do not want her to pay you back?
Mbona
You
familia, hii mambo
hutaki
don't want her to
ni
kunisikia?
pay you back? Okay, doc, listen to the doctor, man.
Dad,
nimemsamehe daktari.
Let us listen to the doctor, man.
kitu ambacho mimi nitakwambia, huyu kijana anasikia uchungu sana.
The doctor is...
Na amesikia uchungu kwa sababu alienda kufanya kazi. Mtu ambaye alikula ambazo alikufanyia kazi anasikia vibaya sana, anafurahia. Kwa sababu ya nini? Si jasho yake. Yule ambaye ametafuta ndiye anasikia uchungu.
Yeah.
Sasa wewe vile sasa hivi unasikia uchungu kutoa hiyo pesa ambayo umetoa 200,000 na yeye alitoa mamilioni ameweza kupeana na zikaweza kukuliwa. Wewe 200 inakuuma vipi? Na yeye 200 na hiyo elfu zake, hizo mamilioni zake zinamuuma vipi? Unaweza linganisha hiyo uchungu na hii 200? Mamilioni na hii 200 inaweza kulinganisha.
My mommy of
Lazima iniume.
Kitu kingine sikiza.
all the things, my mother.
Nisikize. Dad, naomba unisikize. Nataka kuongelesha watu wawili.
Okay.
Wewe, huyu dadako alikuwa anakula akifurahia akicheka. Wewe umeweza kuona Umesikia uchungu kwa sababu nimetafuta kazi. Umetolea mtu ambaye hakufanya kazi. Huyu amekaa na ndio maana uliona mimi nilitaka asikie uchungu kumgeuza kuku, ndiye asikie uchungu ndio wakati mwingine asirudi kutapeli mtu mwingine. Umenielewa? Na ndio maana uliona nilifanya kile kitendo. Ndio ili wakati mwingine atakuwa anaketi chini na watu anawaambia kuiba ni vibaya. Muda wowote unaweza kageuza hata chochote ambacho unaweza hujui ni nani ambaye utakutana naye. Sasa hivi alikutana na mimi. Na hicho kitu ambacho alikutana nacho sicho tu, kwa sababu hata ningetaka angefariki kupitia hiyo kuku, mungeizika ikiwa kuku, mungemzika akiwa kuku. Lakini sasa hivi ashukuru Mungu kwa sababu sikufikia kile kiwango kumtia adhabu, kwa sababu hii adhabu ambayo nimemtia ni kidogo tu. Mama, kiburi ni ya nini? Wewe usikii uchungu kwa sababu pesa si za kwako.
Mimi sijasikia uchungu. Bibi ya Dan alikuwa ananigawia pesa.
And me, man.
Bibi ya Dan alikuwa anakugawia. Kwa sababu usikii uchungu kwa sababu zilikuwa za nani?
Alikuwa ananigawia, lakini si tulikuwa tuna yeye, tulikuwa tunaongea na yeye kama bibi ya kijana wangu.